Kumkaribisha muhusika mkuu ambaye I delegated with all my heart to her so that she can uplift the standard of education in the ECDE that we have at Kaloleni Primary School.
Oh my foot.
When she's done, she's going to invite Madam Dorcas.
Kandaka.
Then at last, I'm going to close. The floor is yours, please. Mpigieni makofi jamani.
Makofi, makofi kwa Madam Halima.
Asalamu alaikum wazazi, walimu wenzangu na wanafunzi. Leo ni siku yangu ya furaha sana kwa sababu kuona jambo kama hili kufanyika Kaloleni ni historia. Kama wewe ni mzazi wa Kaloleni, kama wewe ni jirani wa Kaloleni, kama wewe umekuwa ukipita pita shule yetu ya Kaloleni, leo hii ni historia, na historia lazima iandikwe, si ndio?
MC wetu.
Kwa hivyo ningechukua fursa hii kumshukuru sana Mr. Musa ambaye alipokuja hapa kama head teacher alinipata mimi nikiwa nashughulikia ECDE ya Kaloleni Primary School kuanzia wakati watoto wakipatiwa maziwa, I was the teacher in charge there. Mr. Musa na yeye akaniambia, madam, endelea hivyo hivyo. Tukashirikiana na yeye tupange mikakati at least huu mwaka tuwe na graduation. Alhamdulillah, leo imekuwa, japokuwa kuna hitches kidogo kidogo, tulikuwa tunamtarajia Mheshimiwa Ali Kipenzi, lakini akasema atatuma mtu, hatujui ni nini imetokea kule. That is why leo tumechelewa kuanza. Tukaona tukiendelea kuwaweka itakuwa si vizuri. Ningependa tumpigie makofi head teacher wetu Mr. Musa. Mtu mwingine wa kumpatia shukrani ni Madam Dorcas na Mr. Juma. Madam Dorcas alipoletwa Kaloleni Primary from St. Augustine alitingisika kwanza, kwa sababu aliniambia, madam, mimi nimetoka St. Augustine, watoto wako sijui 70, hapa mimi naletwa kwa watoto 12. Madam, hii ni shule. Nikamwambia hii ni shule na utakuja kuiona ni shule. Madam Dorcas saa hii ananiambia, madam, ni ukweli nilimwambia na ameyaona. Kwa nguvu zake Madam Dorcas tulikuwa tunatembea hapa kwa kijiji chetu cha Kaloleni, wazazi wakija tunazungumza na wao watuletee watoto, kwa sababu bila watoto chekechea si chekechea, si ni ukweli? Kwa hivyo mimi jambo ambalo ningewaomba sana nyinyi wazazi mlioko hapa, wanafunzi mlioko hapa, walimu wenzangu mlioko hapa, tukirudi kule majumbani kwetu tujaribu kuangalia wanafunzi wa jirani wa rafiki yako, na tumsifie Kaloleni ni shule nzuri, kwa sababu mumeyaona wenyewe. Mmesikia mashairi walikuwa wanasoma kwa vitabu hao watoto, na utaenda kwengine graduation nyingine watoto wameandikiwa kama kadi wakiwa wanasoma wamewekewa pale mbele. Kweli urongo? Watoto wetu wametoa poem, wametuimbia nyimbo na wametuambia shapes na numbers. Okay? Kwa hivyo lazima tujivunie. Hebu tujipigie makofi kama Kaloleni fraternity. La mwisho ningependa kuwapatia wazazi wetu shukrani. Hapa tuna wazazi wa Kaloleni ambao ni wa ECDE na tuko na wazazi ambao si hawana wanafunzi ECDE, lakini ukimwona na graduation ameacha shughuli zake akaja kuangalia vile ambavyo graduation yetu itakuwa. Tuwapigie makofi wazazi.
Mwisho, salamu zangu za mwisho za rambirambi zaenda kwa mimi mwenyewe na walimu wenzangu. Tafadhalini tuwashikeni watoto. Thank you mama. Tuwashikeni watoto. Wazazi wametuamini, wametuletea sisi watoto. Sisi lazima tuwaregeshee wazazi shukrani kwa kuwalindia watoto wao. Kwa hivyo ningeomba walimu tuzidi kuwashika wazazi wetu. Elimu ni mambo matatu. Kwa elimu kuwa successful lazima kuwe na watu watatu: mwanafunzi, mzazi na mwalimu. Sawa sawa, eh? Hawa watu watatu lazima waelewane, wawe wanazungumza lengo moja for the successful of the school. Mimi ningeomba through Mr. Musa's permission, tumeanza graduation 2023. Ningeomba, this is 2024, ningeomba 2025 iendelee, iwe si historia ya kuwekwa mara moja. Kwa hivyo ningeomba Mr. Musa mshikane na walimu, wazazi, tuhakikishe graduation ya Kaloleni ECDE inaendelea, isiwe leo ni mwanzo na ni mwisho. Kwa hayo machache, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wazazi waliofanikisha sherehe yetu ya leo. Wazazi ndio wamejitolea kwa yale yote mnayoyaona. Wazazi ndio wamejitolea. Sisi walimu hatukuingia kwenye mifuko yetu. Wazazi wamejitolea. Wale wazazi mnawaona hapa wote leo wamechangia kitu kimoja au kengine. Kwa hivyo ningeomba kwa yale yaliyotokea, mgeni wa heshima hakuwa, lakini it was a successful. Sisi tumefurahi wazazi, sisi tumefurahi. Kwa hivyo naomba tusimwache Teacher Dorcas. Teacher Dorcas ni mwalimu mzuri, na leo ndio ameamini kwamba Kaloleni hata kama watoto ni kidogo, lakini shule ni shule. Sasa ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha Madam Dorcas akaribie hapa. Mimi hata sijui nimkaribishe vipi, manake tumkaribishe kwa